Kamona haiwezekani.
Eh. Umesikia?
Haiwezekani. Kwanza penyewe hapa.
Kama unatisha.
Kitu hapa sawa.
Eh.
Hapo ilikuwa
Hata kama mchana.
mchana hata.
Eh, usiku lazima ukute mchawi.
Hapo mchana. Mchana.
Eh.
Alafu basi yenyewe sio hii.
Eh.
Yenyewe ilikuwa hii hapa.
Ilikuwa wapi?
Yenyewe
Ulikuwa umepanda kwenye mlima?
hata nilikuwa naweza kuja kama huu.
Eh.
Hapa.
Eh.
Hapa mnavuka taratibu hapa taratibu.
Eh. Eh.
Unatamba?
Eh.
Mpaka bado.
Sawa sawa.
Alafu kutoka hapo unavuka tu hapo na kuingia hapa.
Mm. Mm. Kwenye mlima.
Eh, alafu ndio mtu wenyewe huu ndio ulikuwa anakaa mwenyewe askofu mwenyewe ndio hapa. Askofu kabisa ile yeye sababu miezi zote unaposikia aina mambo
Eh.
Wote.
ndio yani sababu nyingine kilikuwa hapa.
Na nyumba ya udongo iko hapo, njoo uone.
Na vivyo sema yaani wenyewe hivi kilikuwa na sauti moja hata wewe uweze kufananisha sauti.
Eh. Nini? Eh.
Yaani hapa alikuwa anakaa hapa alafu anaitwa mtu wapi?
Eh. Eh.
Kule kuliko shule alikuonyesha pale ilikuwa shule. Alikuonyesha.
Hakunionyesha.
Mlikotoka bondeni huku ulifika pale juu.
Eh. Eh.
Kwa hivi
Kuna shule iko pale.
Eh.
palikuwa shule yenyewe unaposikia Ilela.
Ndio tuliosoma sisi.
Eh, Ilela yenyewe ndio ilikuwa huku.
Sio huku.
Eh, sio huku.
Ah, huku.
Ilela yenyewe ni huku. Kwa sababu mwisho sisi ndipo palisha unakuwa yani jina la Ilela hapa.
Eh.
Sababu unazifahamu.
Mimi sifahamu.
Kwa sababu zenyewe ile shule ya Ilela ilipandishwa kuipeleka pale
Eh.
Kutoka huku.
pale juu. Na ile namba zenyewe zote zilikuwa namba zile zile.
Ah. Eh.
Na ndio maana nimekuambia
Mm. Eh.
Ndio maana kwa Ilela.
yule babu alikuwa na sauti sana.
Eh.
Sasa nimekuambia hapo.
Eh, hapa niambie.
Umemwelewa lakini?
Eh, nimemwelewa.
Ndio ulisi tunakuja kulisi sisi.
Sawa sawa.
Alafu sasa basi
Muulize huyu.
Eh.
huyu babu mwenyewe amri ni hii, kazi imekwisha.
Eh. Moja.
Akisema tu fulani ni papo hapo, hata yani wewe mbona mtoto mdogo, mtu mzima, mtoto wake, amri ni
Eh. Mm. Eh. Eh. Moja.
wewe kwa serikali
Bila kumuona mchawi. Kwa hali ya kawaida mchawi anaonekana kweli?
kwa nini asionekane? Wewe kwa hivyo unasema wewe
Hii habari nakueleza ni habari ya kweli.
Sawa sawa.
mbona mimi naona afadhali siku hizi maisha mchawi uweze kumfahamu.
Eh.
Siku hizi mchawi unafahamu.
Ah, zamani ilikuwa inaonekana.
Eh.
Siku hizi unafahamu wapi?
Ah, sasa huwezi kumfahamu.
Huwezi kumfahamu hata ulipolala.
Mm. Eh.
Sio hakuna.
Eh.
Unalala safi mpaka asubuhi.
Eh.
Hakuna tabu.
Eh.
Wakati ule kuja pa mtu tu kulala namna hii.
Eh. Eh.
Ah, mpaka ulala usingizi.
Wewe bwana, na mimi niachie moja hapa. Tumekula kitambo sana ya mapesa. Mwambie nimekuta.
Mpaka ulala usingizi kazi ngumu bwana.
Ameweka jamaa yule.
Ni kazi ngumu sana.
Sawa sawa.
Hey.
Mimi ananipa yule.
Ah, ya.
Sawa sawa.
Na hii njia ilikuwa sio
Ambayo itaona.
Wewe kama sisi hawakuna.
Eh.
Walikuwa wanasoma misa ile hapo soma misa na kutoka tena hapa hapa tena hadi hapa mwenyewe alikuwa ajali.
Eh. Eh.
Anasema
Eh.
ile homa.
Ile eh.
Ile homa.
Eh.
Na mtamshika mpaka hapo bondeni.
Eh. Eh.
Alafu ndio anakuja hapa kumsalimia mzee.
ni kweli eh.
Sawa sawa. Eh.
Kweli.
Ni lazima kuja kumsalimia.
Eh.
Alafu na anachukua mkate kidogo kipande namni na kanyama kapande kidogo.
Eh. Eh.
Ndio pale ndio mwenyewe.
Wewe ndo mzee Lungalunga mwenyewe.
Halo.
Eh.
Mimi sijamuona mtu kama huyu. Toka nimezaliwa. Mpaka nitakapokufa.
Sawa sawa. Eh.
Hebu sasa nionyeshe hapa lipo penye jiwe hili kwenye hapa.
Mhm.
Ndipo alipokuwa amehama Ilela hii.
Eh.
Kama mimi sasa naondoka safari yangu ndio ya jamii.
Eh.
Hapo na watoto wake nyumba zake za udongo hizi hapa. Unaona magofu hapa?
Hawa watoto wake.
Eh, eh, eh.
Kuna magofu ya udongo hapa.
Eh.
Hawa watoto wake.
Eh.
Watoto wa huyu,
Wenyewe walikuwa wanakaa pale.
Eh. Na watoto wa Lungalunga.
watoto wa Lungalunga sasa.
Eh, ndio watoto wake. Yeah.
Ambaye wewe ni babu yako.
Ambapo mimi ni babu yangu. Mimi sio babu yangu.
Sawa sawa. Eh.
Ah, babu yangu mimi si tuseme si ni nani sio.
Mm.
Manake mimi nimezaliwa kwa mto Lungalunga kwanza kwa mtoto wake.
Eh.
Mtoto wake ndio alizaa watoto wa babangu mimi.
Mm. Sawa sawa.